Zako twashuhudia neema, twashuhudia neema, twashuhudia utajiri, twashuhudia nguvu zako. Haleluya! I praise your name, Lord. Tunakuinua Jehova, tunasifu jina lako Mungu. Oh yes, oh yes, my Father, you have been my help, you have been our salvation. Tuliachiliwa tuangamie, Bwana ukatushika mkono. Tuliachiliwa tuzikwe, Bwana ukatuinua. Yes, yes, shakabasayaba sekerera shakabasiata yakabasia. Walitazama waone tutafanyaje, hata kuzimu ikainuka, lakini Bwana ukatushindania. We praise you today. I lift your name on high, King of kings and the Lord of lords. God, I worship your name. Mwaka mzima Bwana tumeuona mkono wako.
Bwana, kama si ulisimama nasi Bwana, tungelia tugonjeke. Kama si ulisimama nasi Jehova, tungeliangamia, tungelianguka, tungelishindwa na safari. Lakini mkono wako Bwana umetushikilia, neema yako Baba ikawa juu yetu. Tumalizia mwaka huu tukiwa wema katika ubora kuliko jinsi tulivyoanza. You have done it for us, Jehovah. You have been with us, O God. You have fought our battles, Jehovah. You have sustained us, O God. You have been our God. You have given us wisdom, Lord, in the times of difficulty. And we praise your name today. Thank you for sustaining us. Thank you for keeping us and our families, God. Thank you, Father, for providing unto us. We honor you. We give you praise, Jesus. We celebrate what you have done for us. And we say thank you. In Jesus' mighty name, we have prayed and we have believed. And let the church shout a good amen. Patia Bwana shangwe na kelele za furaha. Nasema patia Bwana kelele sadaka, shangwe na vigelegele kwake Yesu. Nasema patia shangwe na vigelegele kwake Yesu. Patia Bwana shangwe na vigelegele kwake Yesu. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika ibada hii ya Christmas. Hallelujah. Najua ya kwamba this is the day that the Lord has made and we will surely rejoice and be glad in it. Nashukuru kwa sababu yako wewe uliyepata nafasi nzuri ya kuja kwa ibada ya leo, maana nilisema Jumapili ya kwamba kama kuna kitu shetani alifaulu nacho ni kuondoa watu katika the real reason for the season na kuwapeleka katika kula na kunywa, katika kusafiri na kwenda huku na kule. Mambo haya yote ni mazuri, lakini tusisahau ya kwamba Yesu hakuzaliwa ili tule na tunywe. Hata kabla ya Yesu kuzaliwa, watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanakunywa, watu walikuwa wanaendelea na maisha yao, lakini kuna kitu kimoja hawangepata, nacho ni wokovu. Hallelujah. I want us to celebrate today because of the salvation that we have in Christ Jesus our Lord. Somebody celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Merry Christmas. This is a day to be enjoyed. Maandiko inasema wakati Yesu alizaliwa, malaika waliimba wakiwa mbinguni na wafuga kondoo wakawasikia wakiwa kule nje. There was such a celebration in heaven kwa sababu mbingu ilikuwa inajua kile kinaenda kutendeka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaomba Mungu ya kwamba kile malaika waliona wakashangilia wakiwa mbinguni, Mungu atufungue macho tukione. Kuna kitu kilifanya malaika wakiwa mbinguni walipoona Mungu ameshuka duniani na kuzaliwa akae na wanadamu, malaika mbinguni walisema the devil is defeated, kwa sababu wanadamu wanaenda kupewa nguvu ambazo sisi malaika tuko nazo huko mbinguni. Vile ambavyo shetani hatuwezi mbinguni, ndivyo wanadamu hawatawezwa tena. That is why I have a reason to celebrate today and say hallelujah, and say hallelujah, and say hallelujah. Hallelujah. You may take your seats in the presence of God. I'm so happy to be here. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Ngũtũũra ndĩhokete rĩĩtwa rĩa Ngai, na nũmagĩrĩre watho Inakaa kama ni Mungu wa pili, lakini kwangu sionangi. Bwana asifiwe. Kazini nafanyaga Rike Farm, tukaambiwa kila mtu ako na miaka 50 plus atasimamishwa kazi, na kukaenda hivyo, tukasimamishwa kazi. Nikaenda nyumbani, nikaendelea tu na kusifu Mungu na kumwabudu. Bwana asifiwe. Lakini kuko wakati tulilitiwa kibarua, tukaambiwa kuko na kibarua, turudi kazi. Tukarudi, tukafanya hiyo kibarua mpaka saa hii. Sasa sijui kulikuwa on Monday ama Tuesday, tukaitwa tena kwa ofisi, tukaambiwa kutoka leo mko permanent. Bwana asifiwe. Na saa hii niko kazi. Bwana asifiwe. Turushie huyu Mungu na tumtukuze milele. Sasa unaona mimi nikiimba hapa, siimbangi bure, ni Mungu wangu, na siku tunajua mahali amenitoa na mahali amenifikisha.
Yes.
Bwana asifiwe. Tuwe tukimsifu Mungu, tusiwe tukimsifu kama tunasifu mtu, tuwe tukisifu Mungu kama tunasifu Mungu. Huwa nasikia vibaya sana tukiambiwa turukaruke, tukiambiwa tusifu Mungu, watu wanasimama, watu wanaangalia tu, hawajui huyu Mungu ni nani, lakini kwangu mimi namjua. Bwana asifiwe. Amen.
Glory to Jesus. Situmpatie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Nasema tumpatie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Praise God, praise God, praise God. What a mighty God we serve. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwa maombi asubuhi na tulipomaliza, napenda Mama Karo sana, maana yeye kila asubuhi kabla hajaenda kazi hupitia hapa kwa maombi. Na akaniambia kweli tumesimamishwa kazi na sasa tunaenda nyumbani. Na baadaye tukazidi kuomba, nikamwambia mama, Mungu yuko mbinguni. Kaniambia tumeitiwa kibarua, lakini sasa kibarua, unajua kuna kibarua na kuajiriwa. Amen. Lakini nashukuru Mungu kwa unyenyekevu wa Mama Karo. Wengine waliokoka sana wakasema wao hiyo kibarua hawarudi Likifamu. Unyenyekevu ukapotea. But I thank God today ya kwamba Mama Karo alipokubali katika miaka yake zaidi ya 50 kurudi kufanya kibarua, she is back on permanent payroll. Glory be to Jesus. Hakuna mtu anaajiri watu wa zaidi ya miaka 50. Hata ukiapply kazi unaambiwa tunaajiri watu between 25 and 35. Kusikia mtu wa miaka 50 anarudishwa kwa payroll, wewe wacha mchezo na Mungu bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anataka kurudisha mtu wa miaka 50 kwa payroll. Application zote hasa zetu za walimu tunaandika between 25 and 35 years. Bwana Yesu asifiwe sana. This is a miracle. Situinue mikono yetu tumwambie Bwana asante. Just lift up your hands and tell him thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. My God, I praise your name kwa kile umetenda kwa ajili ya mmoja wetu. If you can do it for her, you can do it for us. If you can do it for her, you can do it for somebody else. My God, I praise you. My God, I worship you. My God, I glorify your name. My God, I exalt you. For you are a miracle working God. You are gracious and you are mighty. Father, if you have done it for Mama Karo, na kuamini siku ya leo kuna mwingine utatendea kwa ibada hii. Kuna mwingine atatoka hapa leo akiwa na muujiza wake. Kuna mwingine atatoka hapa leo akiwa anasherehekea ushindi wa Mungu, kwa sababu unaweza yote yasiyowezekana na wanadamu. Jina lako litukuzwe Yahweh, jina lako libarikiwe Jehova, jina lako lihimidiwe my God. In Jesus' precious name, we give thanks to God, and let somebody shout and go amen. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kile anazidi kutenda. Mimi ninaposikia shuhuda hizi wanatiwa moyo kuzidi kumwambia Mungu, hakika hautawaachilia watu wako. Wakutumainio hawatawahi kuaibika. Na hata wewe siku ya leo, I tell you, hautawahi kuaibika. Ninasema hautawahi kuaibika. Kuna Mungu Asifiwe sana. Dada mmoja aliniambia, mimi pastor, tamanio langu ni ile siku ambayo nitaabudu Mungu nipotee. Aliniambia nataka kupotea katika ulimwengu huu, yaani niabudu Bwana mpaka nikose kujielewa niko wapi. And I am believing God, those are the levels we are going. That we shall not just be worshiping with songs, but we shall be worshiping in the spirit. Yaani tunaondoka katika ulimwengu wa kawaida, tunaingia katika ulimwengu wa rohoni, and we go to worship with the angels. Praise the name of the living God. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ametupatia kwa dakika chache tulizobaki nazo. I would like us to hear briefly the word of God, alafu turudi nyumbani. Najua wengine wameacha wageni nyumbani. Amen. Na wengine pengine umekuja kanisani ili upate kusafiri. It's well. Lakini what I thank God for is for you to realize first the reason for this season. Praise the name of the living God. After this, you can travel, you can eat and drink and celebrate. But that is why so many people today, ukiangalia watu wengi ambao wanawishi watu Merry Christmas, leo haiandikwi Christmas. Hata kwa simu yangu leo nimeona watu wakisema, Pastor, Merry Xmas. The devil has taken over. Kwa sababu shetani amefaulu kutoa Christ from the celebration. Mass is a celebration. Na watu wengi wakaondolewa mawazo yao the word of Christ, wakaweka X. Everybody cancels Christ and we say we are celebrating without Christ. That's why everybody is saying Merry Xmas. It's another celebration minus Christ. May God give us a revelation. It is true, so many people are celebrating today, lakini katika sherehe Christ ameondolewa. Ndio maana nimeona wapendwa wengi, naambia pastor, praise God, Merry Xmas. And I'm wondering, shetani amefaulu namna hii mpaka kanisani ndani. Watu wameondoa Christ from the celebration and they are doing a celebration out there but without Christ. What we are celebrating is not an Xmas. We are celebrating Christ Mass. Ni sherehe ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sherehe ya Masia. Christ means the anointed. Amen. Wakati Yesu alizaliwa, there were so many other people called Jesus. Amen. The name Jesus is the same name with Joshua. It means Savior. There were so many other people that were called Jesus, including a witch ambaye tunasoma kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. He was called Bar Jesus. Bar Jesus means the son of Jesus, kumaanisha baba ya huyo mchawi alikuwa anaitwa Jesus. There were so many other Jesus. Jesus was a common name. But what was not common was Christ. Because Christ is from the one Hebrew word Christos, which means the anointed. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu tunayemhubiri si Yesu wa kawaida. It is Jesus who was anointed. Ndio maana alisema in Luke chapter 4 verse 18 ya kwamba the Spirit of God is upon me. In other words, I am anointed. Hakuna Yesu mwingine aliyewahi kudai ya kwamba he was anointed. Hakuna mtu mwingine alianzisha dini dunia hii aliyedai ya kwamba is the anointed. But in Jesus, the Son of God, he said the anointing is over my life. That is why he is called Jesus Christ. Jesus the anointed one. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the one I serve. I don't serve another Jesus. I serve that one that was anointed by God. That's the one that we listen to. When Peter, James and John wanaenda kwenye mlima pamoja na Yesu and Jesus is transfigured, maandiko inasema ya kwamba there appeared to them Moses and Elijah.
Wakaanza kuzungumza na Yesu. Jesus was about to go to the cross. Elijah na Musa wakashuka wakaanza kuzungumza na Yesu. Na Biblia inasema wakati wanafunzi waliamka, walikuta wingu kubwa limemzunguka Yesu, na wakaona Elijah na wakaona Musa. Malaika akawazungumzia, akawaambia kwa sauti ya Mungu ya kwamba this is my beloved son, listen to him. Petro anafikiria juu ya kujengea hema Elijah na kujenga hema ya Musa ili kwamba waendelee kuzungumza na wao. Mungu akaambia Petro, wakati wa Musa na wakati wa Elijah, in other words, wakati wa sheria na wakati wa manabii wa zamani umeisha. Huyu sasa ndiye mtakayesikia kutoka sasa. And I pray to God that we shall all hear and obey the voice of Jesus, the anointed of God. Shout hallelujah. Why did he come? We are moving on. We have covered 9 reasons, 8 reasons why Jesus came, 7 of them. Let's move to number 8. The eighth reason why Jesus came. Maybe pengine mtu anaweza kuwa hajakuwa pamoja nasi. We say number 1, Jesus was born to fulfill prophecy. Number 2, he came to save man because we needed a savior. And number 3, we say that he came to become like man to save man. It was impossible for man to be saved in another way. He had to become man to save man. And we say number 4, he was born on earth ili kwamba awe na legal access, awe na kukubaliwa kisheria cha Mungu kuoperate hapa duniani, because the earth was made for men. And number 5, tukasema ya kwamba Yesu alizaliwa kutangaza kuanzishwa kwa utawala wa ufalme wa Mungu hapa duniani. And we say number 6, that he was born to become a mediator. We read that in First Timothy 2:5, ya kwamba this man Jesus has become the mediator. Ukuta ambao ulijengwa na dhambi katikati yetu na Mungu, Yesu alikuja kuondoa huo ukuta ili sisi tupate upatanisho tena na Mungu. And number 7, which we have done on Sunday and on Wednesday, we say that he came to destroy the works of the devil. Number 8, John chapter 10 and verse number 10. Let's do the last 3 and then we shall be going home. John 10:10. John 10:10. The Bible says, the thief does not come except to kill, to steal, to kill, and to destroy. But I, this is Jesus saying, I have come that they may have life and they may have it more abundantly. Jesus anazungumza na watu ambao wameishi katika sheria ya Musa, wameishi katika Torati, na akasema ya kwamba wao ni watu ambao walijivuna sana kwa sababu walizaliwa katika uzao wa Ibrahimu, uzao uliobarikiwa, uzao wa baba Ibrahimu ambaye Mungu aliambia kupitia kwako jamii zote za dunia zitabarikiwa. Hawa ni watu ambao walijisikia ya kwamba wao ni uzao wa Ibrahimu, uzao uliobarikiwa, lakini walikuwa na tatizo moja ya kwamba hawakuwa wanaishi katika ukamilifu wa maisha. Maana maandiko inasema sheria ilikuja kuua, but the Spirit has Ataacha vitu zake, ataacha magari yake. Aliposikia ataacha vitu alizo nazo, niliambiwa ya kwamba huyo jamaa vile amekalia kiti, vile umekalia, ati kiti ilirudi nyuma hivi, jamaa akaanguka, roho ikasimama, kwa sababu furaha yake ilikuwa kwenye mali ya dunia. Roho ilisimama aliposikia kuna siku moja ataacha magari. Hakuwa anajua ya kwamba mahali tuendapo kwa Baba yetu hatuna haja na magari ya chuma, hatuna haja na vitu za dunia. Tutakuwa tunaviona vikiwa ni uchafu, tutaviona vikiwa ni takataka. Tunaenda katika mji ambao vitu za dunia hazitakuwa na maana kwetu. Tutaishi na Yesu milele. Magari haitakuwa na maana. Sisi tuko ndani ya Kristo, tuko na uzima. Tuwe na magari tukose tuwe nayo, tuko na uzima tele tele. Oh, haleluya! Tuwe na pesa ama tukose kuwa nazo, tuko na uzima tele tele. Sema haleluya, haleluya! Furaha yetu, maisha yetu haiko katika utele wa vitu tulivyo navyo. Sema haleluya. Amani yangu haiko katika wingi wa mali ambayo niko nayo. Amani yangu iko hapa, that in Jesus came that I may have life and have it in abundance. Ya kwamba naweza kutembea miguu, lakini nasherehekea ushindi wa Jehova. Oh, makaroshia, ya kwamba naweza kuwa sina vile watu wanafikiria, lakini niko na uzima tele tele. Nikilala ninalala kama mtoto, nikiamka naamka nikishangilia, nikikula ninakula kwa amani. Sema haleluya. There are people with money, but they don't have abundance of life. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wewe unatokea hapa uende kwa butheri mahali ununue nyama, hata ikiwa ni ya punda haujui, iwe ni ya zebra haujui, iwe ni ya ng'ombe aliyekufa haujui, lakini utaikula ukae vizuri na ushibe na hakuna chochote kitakutendekea. Kuna mwingine pesa ako nazo, lakini nyama anaionea kwa bucheri, mafuta ameambiwa usikule, chumvi ameambiwa usikule, kila kitu ameambiwa usikule. Kazi yake ni kula majani kama swala, yaani hawezi kula kitu kingine kizuri. We have life in abundance. I say we have life in abundance. I say we have life in abundance. Glory! Hallelujah! He came that we might have life and have it in abundance. Utele wa maisha yaliyo ndani ya Kristo ni utele wa furaha siku zote. Ndio maana Paulo akiwa gerezani anaandika barua, anasema rejoice, and again I say rejoice. Mtu ambaye anasema rejoice yuko ndani ya jela. Amen. Na anaandika anasema rejoice, and again I say rejoice. Na yeye yuko ndani ya gereza, kumaanisha ya kwamba jela ambayo Paulo aliwekwa ndani yake haingemuondolea utele wa furaha yake. Hata kama yuko jela, bado he is rejoicing. Hata kama yuko korokoroni, bado he is rejoicing. Hata kama amefungwa, bado he is rejoicing. Anajua ya kwamba mtetezi wangu yu hai, na siku moja atasimama na ataniondoa katika mambo haya. Sema haleluya. Life in abundance. And I pray to the living God, may you have life and have it in abundance. May you have peace in abundance. May you have joy in abundance. May you have rejoicing in abundance. May you have victory in abundance. Second Peter chapter 1 verse 3. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3.
Maandiko inatufunza mambo mengi sana. Watu wengi wanatafuta furaha katika vitu. Watu wameingia kwa madeni, nyumba zimevunjika, maisha ya watu imeangamia, wakitafuta abundance of life in things. Praise the name of the living God. Niliona kwa gazeti juzi ya kwamba watu wengi walio na magari makubwa, maprado, V8 na magari mazito mazito walioyanunua kabla ya corona. Corona ilipoingia, sababu nyingi zilikuwa za madeni. Amen. Na huwa napenda kuambia watu, usitishwe na watu ukiona na magari makubwa barabarani. Nyingi ya hizo magari hawana logbook. Logbook ziko kwa bank, sio zao, ziko kwa bank. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu, nilisoma kwa gazeti ya kwamba wakati corona iliingia na biashara zikaenda chini, kazi zikaenda chini, walinunua magari ya milioni 14, walikuwa wanaziuza na milioni 5, milioni 6, kwa sababu walikuwa wanafikiria ya kwamba katika kuwa na gari kubwa hapo ndipo nitapata amani. Mungu akakuja kuambia ya kwamba furaha na amani haiko kwa magari. Furaha na amani ni kwa wale walio ndani ya Kristo. Hao ndio watakaopata rehema, ndio watakaopata furaha, ndio watakaopata ushindi. Somebody shout yes! First Peter 2, 2 Peter 1, 3, verse 3. Verse 3. As his divine power has given to us all things that pertains to life and godliness through the knowledge of him who called us by glory and virtue. Tusome hii tena. His divine power, nguvu zake Yesu zimetupatia vitu zote ambazo tunahitaji katika maisha na utauwa kwa kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mathayo alisema in Matthew 6:33 ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu hizi zote zitatufuata. Biblia inatuambia kwa kumjua Kristo Yesu, kwa kujua ya kwamba alizaliwa, kwa kujua ya kwamba alikuja hapa duniani, tumepata vitu zote ambavyo vinahitajika katika kuwa na maisha mazuri na pia kuishi maisha ya kiungu. May it be supplied unto us in Jesus' name. All things that pertain to life and godliness, may it be yours today in the name of Jesus. I say may all things that pertain to life and godliness be yours today in Jesus' name. You need to wake up every morning ukisema ya kwamba vyote ninavyohitaji kuishi siku ya leo katika maisha haya na maisha ya kiungu, vyote ninavyohitaji siku ya leo kwa kumjua Kristo, nguvu zake zimenipatia hizo vitu zote. Praise the name of the living God. Kama unaamka ukienda kufanya biashara, you need to wake up in the morning and say, kwa sababu nimemjua Kristo asubuhi ya leo, vitu zote ninazohitaji, customers ninayohitaji, pesa ninazohitaji, maisha yote ninayoyahitaji, nguvu zake Kristo Yesu zitanipatia hizo vitu zote in the name of Jesus. Nguvu zake Kristo zitatupatia karo za watoto wetu. Nguvu zake Yesu Kristo zitatupatia chakula ya kula. Nguvu zake Yesu Kristo zitatupatia renti ya nyumba zetu. Nguvu zake Yesu Kristo zitatupatia mavazi. Nguvu zake Yesu Kristo zitatupatia vitu zote ambazo tunahitaji. Sema yes. Number 9, John chapter 14 and verse number 7. John 14 verse number 7.
The Bible says, if you, Jesus is talking to the people of his day, to his disciples, and he is telling them, if you have known me, you would have known my Father also. And from now you know him and have seen him. Glory to Jesus. Yesu anaambia watu, wamemuuliza yuko wapi huyu baba ambayo unashinda kutuambia mambo yake. You keep on telling us that you came from the Father and you are going to the Father. And they asked him, where is this Father? Jesus told them, kama mlinijua mimi, basi mngenijua Baba. Haleluya. Kama mmeniona mimi, basi mmemwona Baba. The reason why Jesus came on earth was to reveal the Father to us. Sababu Biblia inasema hakuna mwanadamu aliyeona Mungu akaishi. Akaona ni vyema amtume mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili tutakapomuona mwana tumuone Baba. Haleluya. Yesu alikuja duniani ili tumuone Baba, tumuone Baba vile hutenda kazi. Yesu alikuta watu wakiwa na njaa, maandiko inasema akawahurumia. Ndiposa tupate kuelewa ya kwamba Baba wetu wa mbinguni amejawa na huruma. Oh, haleluya! Yesu alikuta watu wanaolia, akasema msilie tena, ili tujue ya kwamba Baba wetu wa mbinguni anapoona tukilia anasema msilie tena. Aliwakuta wakiwa na njaa akawalisha, ili kwamba tuambie Baba yetu wa mbinguni akiona tukiwa na njaa atatulisha. Sema haleluya! Alikuja kudhihirisha Baba kwetu. Kasema vile ninavyokaa hivyo ndivyo Baba anavyokaa. Yesu alisema even hata mshumaa unaozimika sitazima kabisa, mpate kuelewa ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe hata wakati unasikia kama nguvu zimeisha. Kuna Baba aliye mbinguni ambaye atakushikilia. Kuna Baba aliye mbinguni ambaye atakushika mkono hata kama watu wamesema wewe ni mshumaa unaozimika. Baba yetu wa mbinguni anasema I will rekindle the fire. I will rekindle the fire. That is our Father. He is our loving Father. He cares about us. He knows our names. He loves us. Ndio maana Daudi alisema hata baba yangu na mama yangu wakinikataa, I have a father. I have a father. We have a Father in heaven. Somebody shout hallelujah. Na siku moja Yesu akauliza watu, kama baba zenu hapa duniani walio waovu, na akaweka hilo neno hapo. Na mimi hupenda kukumbusha watu ya kwamba Yesu alisema wababa wa dunia ni waovu. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, usione kama baba yako alikuwa tu ndiye mbaya dunia hii, usione kama mume wako ndiye alikuwa mbaya tu dunia hii. Yesu alisema wababa wa dunia walio waovu wakiombwa mkate na watoto wao hawawapatii mawe. Na je, baba yenu aliye mbinguni? Makabasharaba, kumaanisha ya kwamba my Father in heaven will do better, atanipatia vitu zaidi.
Pengine wababa wa dunia wamekufrustrate, pengine wababa wa dunia wamekukatisha tamaa, pengine hata mali ya kwenu, sijui nazungumzia na nani, lakini kuna mtu ambaye hata mali ya kwenu iliharibiwa, ulistahili kuwa na kitu lakini hauna. Baba wa mbinguni waliharibu, baba wa duniani wewe walikukataa, wakakufukuza, wakakuambia wewe sikutaki, wewe ni mtoto, hata ulikuja na mama sikujui. But you have a father in heaven. Just lift up your hands and I want you to love your father. Nataka umpende baba wako wa mbinguni, umwambie Yesu, my God, baba yangu nakupenda, maana ulinipenda kwanza, ukamtuma mwanao Yesu Kristo ili aje akudhihirishe kwangu. Nimekujua Baba ya kwamba umejawa na rehema, nimekujua Baba ya kwamba hutaniacha niangamie, nimekujua Baba ya kwamba hutaniacha nife, nimekujua Baba ya kwamba hutaniachilia, nimekujua Baba. Wanadamu wanaweza kuniacha, lakini Baba nimekujua kupitia kwa Yesu Kristo ya kwamba hautaniacha mpaka mwisho wa dahari. Father, I give you praise for the abundance of life that we have in Christ Jesus. Thank you for the abundance of life that we have in Christ Jesus. Lift up your hand. Let me bless you today as we close. I want you to go home rejoicing today ya kwamba uko na vyote, na uende ukiamini ya kwamba Mungu anaweza kukupatia vyote unavyohitaji kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu. Uende ukiamini ya kwamba Mungu ako na uwezo hata siku ya leo ya kukupatia vyote unavyohitaji kwa ajili ya maisha haya na kuishi maisha matakatifu. And number two, nataka uende nyumbani ukiwa unasema Baba yangu wa mbinguni hautaniacha. Maana Yesu alisema ya kwamba nimekuja ili mpate kumjua Baba. Unaposoma Biblia na unaona Yesu alihurumia mama aliyekuwa akilia, hivyo unajua ya kwamba Baba yako wa mbinguni anakuhurumia wakati unapolia. Unaposoma Biblia na unaona mama aliyeteseka miaka 12 hana mahali pa kwenda, watu wamemkataa, lakini alipogusa vazi la Yesu, Yesu alimhurumia akamponya. Nataka uende ukijua ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni anatupenda sana, ya kwamba hata tukiwa tumeteseka, God is able to change our lives. Na huenda ikawa 2020 tumepitia mambo mazito, lakini Baba wetu wa mbinguni amekuwa pamoja nasi. And we are going over to 2021, rejoicing in the Lord our God, rejoicing in the ways of the Lord our God. Father, in the name of Jesus, I thank you. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya yale umezungumza nasi siku ya leo, maana uko na uwezo kupitia kwa nguvu zilizo ndani ya Kristo kutupatia vyote ambavyo tunavyovihitaji katika maisha haya na kuishi maisha matakatifu. Hivyo Baba, siku ya leo naombea kila msikilizaji wangu na kila mmoja aliyeingia kwa ibada hii apokee vyote anavyohitaji kwa ajili ya maisha haya na Let this Christmas be a Christmas with a difference to somebody's life. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Lift up your two hands and say to me, my Father, my Father. Say it again, my Father, my Father. Today, I receive abundance of life. I receive abundance of life. Everything that I need is provided for me in Christ Jesus. Say again, my Father, my Father, you are my God. I receive everything that Jesus brought for me. You are my Father. You shall feed me. You shall clothe me. You will heal me. You will deliver me. Because you are my Father. Lift your voice and say, I love you, my Father. Sema kama unaamini, I love you, my Father. In Jesus' name. Shout amen, amen, and amen, and amen, and amen, amen, amen. Glory to Jesus. Usikubali shetani akuweke chini. We have a Father in heaven who is willing to give us abundance of life. Praise the name of the living God. Itembea tembea kama mtu aliyebarikiwa. Ishi kama mtu aliyebarikiwa. Ona zaidi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona kesho na kesho kutwa. Ona zaidi ya leo. Our God is on the throne. He knows you. He cares about you. God bless you and God keep you as we celebrate this wonderful day